KTN, Nairobi.
Huku mtihani wa kitaifa kwa kidato cha nne KCSE ukikamilika hii leo, visa vya watahiniwa waliofanya mitihani huo hospitalini baada ya kujifungua katika kaunti ya Kajiado vimepungua kutoka 26 mwaka jana hadi 12 mwaka huu. Akizungumza wakati akisambaza karatasi za mwisho za somo la fizikia Kajiado mjini, mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kajiado Dr. Martin Cheruiyot anasema pia kulikuwa na vifo viwili vya watahiniwa. Samamani anaarifu zaidi.
Leo ni siku ya mwisho ya kufanywa kwa mitihani ya kitaifa ya KCSE kwa zaidi ya watahiniwa 14,000 wa kidato cha nne kwenye kaunti ya Kajiado. Tangu kuanza kwa mitihani hiyo, hakuna visa vya changamoto kubwa vikiwamo udanganyifu.
We've not had any major challenges, and we want to thank God for giving us a good time. And the exercise has been very okay, and we look forward as Kajiado to get very good results.
Tofauti na mwaka jana, ni wanafunzi watatu pekee waliofanya mtihani wakiwa vitandani hospitalini baada ya kuwa wagonjwa, kinyume na idadi ya wanafunzi 26 mwaka 2024. Wanafunzi wawili walifariki kwenye kaunti ya Kajiado.
We are doing better in terms of hardship, especially on pregnancies. We are doing better. I think last year we had around 26 cases. This year we have 12 cases. That gives us a lot of logistical challenges.
Wanafunzi na walimu katika vituo mbalimbali Kajiado wameeleza matumaini ya kufanya vyema kwenye matokeo yao.
It's been tough, but we have been equal to the task. Our teachers have prepared us well. Our parents have been supporting us. They've paid fees for us. They've mentored us. They've motivated us.
We are glad that they have also done their best. They have been sitting for their respective exams, and we are confident as a school that we are going to get exemplary performance.
Our focus is not only on ranking. Our focus is bigger than just ranking. So when people ask whether we are going to maintain our first position, our confidence comes from holistic foundations, and our excellence is exactly what we are going to give.
Wizara ya Elimu inasema kwamba licha ya changamoto inayokabiliana nayo, watajaribu mpito wa elimu kufanyika kiulaini. Kuanzia wiki ijayo, Wizara ya Elimu itaanza zoezi la kuhakiki mtihani wa KCSE kisha kutangaza matokeo hayo mwanzoni mwa mwaka ujao.
Ripoti ya hali ya mahakama ya mwaka 2020.